Hili ni jarida la wikendi. Hujambo na karibu. Kipindi kinatayarishwa kwa ushirikiano wa Citizen TV nchini Kenya, Azam TV nchini Tanzania na Sauti ya Amerika. Mimi ni Kenneth Bwire nikiwa makao makuu ya VOA Washington DC.
Mabadiliko ya tabia nchi yameendelea kuleta athari kubwa duniani kote. Zinashuhudiwa mvua kubwa, matetemeko, maporomoko na hata vimbunga. Tunaangalia endapo ushauri wa kitaalamu wa tahadhari unachukuliwa ipasavyo kuepuka madhara makubwa. Mimi ni Ivona Kamuntu wa Azam TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania.
Kutoka studio za runinga Citizen jijini Nairobi nchini Kenya, mimi ni Jamila Mohamed. Kabla ya kuwatambulisha wageni wetu kwa mjadala wa leo, hii hapa ripoti iliyosomwa na mwandishi wa Sauti ya Amerika Hubah Abdi.
Mafuriko yanaendelea kusababisha vifo na uharibifu mkubwa wa mali katika sehemu kadhaa za Afrika Mashariki, hasa Kenya, Tanzania na Burundi. Maji yanaendelea kujaa katika Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Shughuli za kiuchumi zimeathirika katika bandari ya Bujumbura, Burundi. Umoja wa Mataifa umesema kwamba zaidi ya watu 200,000 wamekoseshwa makwao na nyumba 20,000 zimeharibiwa Burundi kutokana na mafuriko. Zaidi ya watu 150 wamefariki Tanzania kutokana na mvua nzito. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliambia bunge mjini Dodoma kwamba watu 155 wamefariki na 236 kujeruhiwa. Nyumba 10,000 zimeharibiwa na zaidi ya watu 200,000 kuathiriwa sana na mafuriko hayo. Majaliwa aliambia bunge kwamba mvua nzito, upepo mkali, mafuriko na maporomoko ya ardhi vimesababisha uharibifu mkubwa ikiwemo barabara katika sehemu kadhaa za Tanzania. Nchini Kenya, mji mkuu wa Nairobi umeathirika zaidi, mvua kubwa ikishuhudiwa katika zaidi ya nusu ya nchi. Uharibifu wa mali na kuathirika kwa shughuli za usafiri vinaendelea kuripotiwa nchini Kenya. Idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini Kenya imesema mvua nzito itaendelea kunyesha na baadhi ya nchi zinatarajiwa kushuhudia maporomoko ya matope kwa sababu ardhi imekuwa chepechepe au wevu. Licha ya mvua kali, baadhi ya sehemu za nchi zimetabiriwa kuendelea kushuhudia viwango vya juu vya joto hadi nyuzi joto 30, hasa pwani, kaskazini mashariki na kaskazini magharibi mwa Kenya. Mvua inaandamana na ngurumo za radi na upepo mkali. Vilevile bahari imetabiriwa kuchafuka. Kwenye ukurasa wa X, shirika la Msalaba Mwekundu limeripoti kuokoa watu 23 baada ya boti kupinduka katika mto Tana kutokana na upepo mkali. Hubbah Abdi, Jarida la Wikendi, Washington DC.
Ni ripoti ambayo imeangazia hali ilivyo katika baadhi ya nchi za Afrika Mashariki. Wageni wetu kujadili swala hili ni Daktari Michael Ayabei ambaye ni meneja wa masuala ya majanga kutoka shirika la Msalaba Mwekundu. Yupo katika studio za Citizen TV nchini Kenya. Dr. Kantamla Mafuru ni meneja ofisi kuu ya utabiri wa hali ya hewa Tanzania. Yupo studio za Azam TV Dar es Salaam. Karibu wageni wetu. Nianze na wewe Dr. Kantamila. Wengi wanasema hawajawahi kushuhudia mafuriko kama haya, labda miaka ya 90 kule mwanzo mwanzo ambapo tulishuhudia El Nino. Mvua inanyesha sana, maji yana nguvu sana, na badala ya kushuhudia baridi, kuna baadhi ya sehemu zinashuhudia kuongezeka kwa viwango vya joto. Kwa maneno rahisi ya kueleweka na kila mtu bila kuingiza maneno magumu, yani ya kisayansi, nini kinaendelea angani na katika mazingira yetu ya haya tunayoyashuhudia?
Asante, nashukuru sana. Kinachoendelea angani kwa sasa ni mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ukiangalia katika miaka hivi karibuni kumekuwa na matukio ya hali mbaya ya hewa yakitokea. Hususan kwa mwaka huu kumekuwa na tukio la uwepo wa El Nino ambalo lilianza kujitokeza toka mwaka jana mwezi wa 7 na liliendelea kuwepo kudumu mpaka mwaka huu mwezi wa 4. Kwa hiyo ukiangalia kumekuwa na matukio ya uwepo wa vipindi vya mvua kubwa kutokana na uwepo wa El Nino hii ambayo imepelekea kuwepo kwa majanga ya mafuriko katika maeneo mengi ya nchi, iliyopelekea uwepo wa maporomoko ya ardhi na kusababisha maafa katika nchi. Kwa hiyo kilichotokea ni kuongezeka tu kwa matukio ya hali mbaya ya hewa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa.
Tumemsikia Daktari Abe, tumemsikia Dr. Kantamila akizungumzia swala hili zima la utabiri wa hali ya hewa. Shirika la Msalaba Mwekundu mko katika mstari wa mbele kufika katika maeneo ambayo yanakumbwa na majanga kama haya. Umekumbana na nini katika Raundi hii ya mvua hii ya El Nino ambayo pengine ni tofauti na pengine majanga mengine kama haya ya mvua ambayo pengine mmeshuhudia miaka ya awali?
Asante sana Jamila. Baadhi ya mambo ambayo tumeona ni kwamba kama vile mwenzangu alivyoelekeza ni kwamba viwango vya maji ambavyo tunashuhudia wakati huu ni vya hali ya juu sana kushinda miaka iliyopita. Na nikupe tu mfano ya kwamba baadhi ya rescues ambayo zimebidi tufanye katika hali ya uokozi, imebidi tutumie boti katika mji mkuu wa Nairobi. Jambo ambalo kwa miaka yangu ya kufanya hii kazi ya kushughulikia majanga zaidi ya miaka 20 sijaona. Na hiyo ni kusema kwamba ikiwa viwango vya maji vimeweza kufika hiyo kiwango ni kwa mwanzo, hiyo ni moja. Ya pili ni shida ya kuweza kufikia wale watu ambao tunataka kuwaokoa, kwa sababu hatukutarajia kwamba labda tutahitaji boti nyingi. Mwanzo tu labda tumeweka boti moja tu ile ya standby kuweza kushughulikia wale wako katika vidimbwi. Lakini sasa ilibidi tuwe tunahitaji kutumia boti katika maeneo mbalimbali katika mji na maeneo mengine katika nchi ya Kenya. Kadhalika tumeona kwamba baadhi ya mito ambayo hayajawahi kuvunja kingo zake zimeweza kuvunja, na sehemu ambazo hazikuwa na maji zimeweza kuwa na maji sasa. Na hatari zaidi ni kwamba mbeleni tulikuwa na zile vidimbwi za kuweka ya kutoa umeme katika Seven Forks Scheme.
Naam.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa imejaa wakati mwingine, lakini ilikuwa tu ni sehemu ya Tana River ambayo ilikuwa inaathirika. Sasa tunashughulika na swala ambalo taifa zima, ukiwa na kaunti 38 kati ya kaunti 47 ambazo tayari zina madhara, ni kusema kwamba ni janga ambalo halina kifani kwa yale ambayo tumeona katika miaka ya karibuni.
Dr. Mafuru, nirejee tena kwako. Tahadhari ambazo mnatoa TMA kwa mamlaka na wananchi kwa ujumla kuzizingatia, mnahisi zinaeleweka kiasi cha kwamba zinaepusha madhara makubwa ambayo tunayashuhudia kwa hivi sasa?
Ni kweli kabisa tahadhari tunazotoa zinaeleweka kwa wananchi, kwani kabla ya kuzituma kwenda kwa wananchi tumekuwa na tabia ya kufanya kuwa na vipindi mbalimbali kupitia television, kupitia redio, tukielimisha jamii. Vile vile kabla ya kutoa taarifa ya uelekeo wa msimu husika katika nchi, tumekuwa na tabia ya kuwaita wadau mbalimbali wa kila sekta, tukiwaelezea juu ya terminology tunazozitumia katika kutoa utabiri ili kuto kuharibu maana halisi ya kile kilichokusudiwa. Na lengo kuu ni kwamba katika vikao vile vya wadau ni kuweza kuwapa uelewa sasa, kujua nini kinatarajiwa ili waweze kuanza kuangalia madhara gani ambayo yanaweza yakapatikana kutokana na uelekeo wa utabiri au kutokana na kipi tunachokitarajia kutokana na hali ya hewa. Hivyo kupitia warsha hizi za wadau, semina tunazotoa kupitia vyombo mbalimbali vya habari imeweza kuwa na mchango mkubwa sana kwa wananchi na jamii nzima kuweza kujua nini cha kufanya panapotokea hususan masuala ya maafa kutokana na hali mbaya ya hewa.
Sawa, tutajadili tena kwa undani zaidi. Kenneth.
Tunatazama jarida la wikendi, tunaangazia mvua kubwa inaendelea kunyesha na kusababisha mafuriko, vifo na uharibifu wa mali vimeripotiwa katika Afrika Mashariki. Tunatafuta kuelewa kinachoendelea kimazingira na mikakati iliyopo kukusaidia wewe mtazamaji. Wageni wetu ni Dr. Michael Ayabei ambaye ni meneja wa masuala ya majanga kutoka shirika la Msalaba Mwekundu akiwa studio za Citizen TV nchini Kenya, Dr. Kantamala Mafuru akiwa studio za Azam TV Dar es Salaam Tanzania. Watangazaji wako ni Vona Kamtu, Jamila Muhammad na mimi Kenneth Bwire. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, Our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu. People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
You're watching VOA's Red Carpet. My name is Jackson Vunganyi. Thank you so much for joining us each week right here on Red Carpet. We bring you the latest in.
Hili ni jarida la wikendi. Tunaangazia mvua kubwa inaendelea kunyesha na kusababisha mafuriko, vifo na uharibifu wa mali ambayo imeripotiwa Afrika Mashariki, na tunatafuta kuelewa kinachoendelea katika mazingira na mikakati ya kukusaidia wewe mtazamaji. Watangazaji wako ni Ivona Kamtu, Jamila Mohamed na mimi Kenneth Bwire. Nampisha Jamila katika studio ya Citizen TV kutupea maelezo mafupi.
Asante sana Kenneth. Mtazamaji, mafuriko yanayoshuhudiwa nchini Kenya yamewaua zaidi ya watu 180 kufikia sasa. Mvua hiyo ambayo imetajwa kuwa ya El Nino imeathiri zaidi ya kaunti 35 nchini Kenya, huku zaidi ya watu 90 wakiwa hawajulikani waliko kufikia sasa. Wengi wa waliofariki tunaarifiwa waliaga dunia kufuatia maporomoko ya ardhi yaliyosomba kijiji kimoja katika eneo la Bonde la Ufa hapa nchini Kenya. Maelfu ya watu hawana makao huku nyumba nyingi zikisombwa na maji haya mafuriko. Na maeneo ambayo yanajulikana kwa kilimo pia yanakumbwa na changamoto. Tunaarifiwa kwa uzalishaji wa chakula umeanza kuathirika pakubwa katika baadhi ya maeneo hayo. Mimea inaharibika shambani na kuwahangaisha wakulima ambao walikuwa wameweka mimea yao shambani tayari kuvuna, ila sasa mimea hiyo imeharibikia shambani. Tunaarifiwa kwa maelfu ya ardhi ambayo inapasa kuwa bora kwa kilimo iko chini ya ardhi. Hali hiyo pia imeathiri maeneo kame, huku maeneo haya yakiendelea kushuhudia uharibifu mkubwa. Idara ya utabiri wa hali ya hewa inaonya kuwa hali hii itaendelea kushuhudiwa hadi mwezi Juni, jambo ambalo limeibua wasiwasi miongoni mwa Wakenya ambao wanasema hali itakuwaje. Tuelekee kule Tanzania ambapo taswira ni kama hiyo inayoshuhudiwa. Mvua ya El Nino imesababisha maafa makubwa, zaidi ya watu 155 wakiaga dunia, huku wengine zaidi ya 200,000 wakiathirika pakubwa. Maelfu ya watu pia wamepoteza makao yao. Serikali ya Tanzania imeonya kuwa mvua itaendelea kunyesha na wale wanaoishi katika maeneo yanayosemekana kuwa hatari wametakiwa kuhama, waondoke katika maeneo hayo na kuelekea katika maeneo mengine. Ila baadhi ya maeneo nchini humo ambayo yanashuhudia mvua kubwa ni pamoja na Pwani, eneo la Morogoro, Mbeya, Lindi, Katavi, Kilimanjaro na hata huko Arusha ambapo mvua hii inaendelea kushuhudiwa. Hebu sasa tuwasikize baadhi ya wananchi wakitueleza athari hii ya mvua imekuwaje kwao.
Tuna jumla ya waathirika wa maafa katika hizo kata 1900. Zoezi la upelekaji wa chakula limeanza jana. Tunatumia njia ya anga kwa kutumia chombo chetu cha helikopta, na jana tumefanikiwa kupeleka tani 3.3, ni kilo 3300 ya chakula, na leo hii pia tunaendelea, ni siku ya pili, na tunatarajia kupeleka zaidi ya tani 3. Maana yake tunaweza kupeleka zaidi ya tani 3 kutokana na hali ya hewa ya mvua. Ikituruhusu ikiwa kuzuri angani, basi tunaweza kupeleka zaidi ya tani 3.
Mimi ni mwenyeji wa eneo hili, tuseme ni mzaliwa wa eneo hili. Kwa maisha yote ambayo nimewahi kuishi hapa haijawahi kutokea hali kama hii. Kwa hiyo shida kubwa sasa ni mifereji.
Lile eneo limeshajaa maji, na baada ya kujaa maji, maji hayo yameelekezwa barabarani. Barabara yetu ya Mikwambe haina mitaro, hivyo maji yanatafuta wapi kuna nafasi yaelekee.
Naomba serikali itusaidie, maanake hii hali ni mbaya.
Kwa hizi siku za karibuni mvua zimeongezeka. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, mara ya mwisho nilipokuja na Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ifakara ilikuwa iko salama. Sasa Ifakara karibu yote iko chini ya maji. Ifakara yote iko chini ya maji. Maana yake nini? Malinyi kimekuwa haingiliki. Maana yake nini? Maana yale maeneo ya kuhudumia yamekuwa sasa ni mengi zaidi, yameongezeka.
Michael, mwaka 2020 baada ya mvua kiasi tu, Afrika Mashariki ilishuhudia nzige wa jangwani ambao nchi zetu zilishindwa kukabiliana nao. Waliharibu sana mimea shambani na hata kutatiza usafiri. Umemsikia Jamila akisema mimea imefurika, mazao yatakuwa hayaeleweki kama yatakuwa ya kutosha ama la. Nini kinaweza kutokea baada ya mvua hii? Hali ya kawaida, mvua kiasi, kiangazi, nini tutarajie?
Bila shaka tutaweza kutegemea kuona hali ya idara ya utabiri wa hali ya anga vile watatuelekeza baada ya kufanya utafiti wao, japokuwa kwamba katika taifa la Kenya ni kweli tulitoka kwa wakati wa ukame ambapo pia iliweza kuambatana na nzige ambao waliharibu chakula ambacho kilikuwepo, na tukiwa tumetoka katika wakati ambapo kulikuwa na kiangazi ya misimu mitano ambayo hatukuweza kupata chakula, na baada ya hapo moja kwa moja tukaingia katika mvua ya El Nino ambayo ilikuwa katika nchi katika sehemu miezi ya 9, 10, 11 Disemba hadi Januari mwaka huu. Katika wakati tulipokuwa na huo mvua, haikuwa mvua nzuri sana ya kuweza kukuza chakula kwa sababu hakukuwa nafasi ya kutayarisha mashamba. Na kwa sehemu nyingi katika nchi watu hawakuweza kupata chakula, japo labda wale kidogo waliweza kupata misaada ya mbegu ndio waliweza kupata chakula, lakini kwa kiwango kidogo. Na moja kwa moja tumeingia katika mvua ambayo ndio hii tuko nayo kwa sasa. Tumeona uharibifu kwa mashamba. Kwa hivyo wale wakulima ambao walikuwa katika na lile janga la ukame, tukaingia mvua ambayo ilikuwa ni nzito kufikia mwanzo wa mwaka, na sasa huenda ikawa watapoteza mbegu na pia mazao ambayo yamo shambani. Kuna wasiwasi kwamba mvua ambayo wakati hii mvua itaisha, labda huenda tukaingia katika sehemu ya ambayo itakuwa na mvua ambayo ni kidogo ama ukame, japo labda bado ni mapema, watabiri wa hali ya anga wataweza kutueleza. Hiyo ni kusema kwamba hali ya uwezekana kwamba tunaweza kukosa chakula cha kutosha katika eneo hili haswa Kenya ambapo nipo, kuna uwezekano mkubwa sana. Kwa hivyo hali ni kwamba tujaribu tu kwa ile inawezekana hii mvua tuweze kukuza chakula kwa kiasi ambayo tutaweza, lakini pia tujitayarishe kwamba mambo huenda pia hayatakuwa mazuri.
Daktari Kantimila, nije kwako, swala hili zima la utabiri wa hali ya hewa, teknolojia ambayo iko sasa inaweza kutabiri mvua ama mafuriko ama hali ya kiangazi, kwa sababu ulisema mwezi Julai haswa tahadhari ilikuwa imeshatolewa. Je, maafisa ambao wanapasa kushughulikia swala hili, pengine serikali na viongozi, walipuuza maagizo haya yaliyotolewa ama tahadhari iliyotolewa na wataalamu kuhusu mvua hii, ndio tunashuhudia hali ilivyo. Je, kwa sababu umuhimu wa taarifa hizi ni nini, ni upi iwapo pengine hayafuatwi?
Ni kweli kabisa sisi mamlaka ya hewa tulipotoa utabiri ule wa msimu wa vuli 2023, tulikaa pamoja na ofisi ya Waziri Mkuu kitengo cha maafa, tuliwaeleza nini kinachotarajiwa kwamba tunatarajia kuwepo kwa mafuriko kutokana na uwepo wa El Nino, na walichukua jukumu kubwa la kutoa elimu, kwani sisi kama wataalamu wa mamlaka ya hewa tulitembea na wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu katika mikoa 14 ya nchi tukielezea nini kinachotakiwa kuchukuliwa, hatua gani stahiki zichukuliwe ili kuepukana na madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo kazi kubwa ilifanyika, lakini cha kuweza kusema inawezekana wananchi walio katika maeneo hatarishi hawakuweza kusikiliza maelekezo na elimu ambayo ilitolewa na wataalamu wa mamlaka ya hewa, pia wataalamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo nadhani kama wakielimishwa tu wananchi juu ya madhara ambayo yanaweza kutokea kutokana na hali mbaya ya hewa na wakachukua hatua stahiki, sidhani kama mambo haya yanaweza katokea tena.
Dr. Ayabei, nije kwako ukiwa hapo Kenya. Mwanzoni ulikuwa ukisema kwamba safari hii mmeshuhudia kufika maeneo ya kuokoaji na boti, lakini mara nyingi watu wanaoathirika na athari za kunyesha kwa mvua, matetemeko ama janga lolote wanakuwa ni watu wa chini tu ambao maeneo wanayojenga, maeneo wanayoishi yanakuwa ni mikondo ya maji ama ni chini ya milima. Mnadhani teknolojia mnayotumia kwa hivi sasa inatosha ama kuna namna nyingine mnaweza mkaboresha zaidi kuhakikisha kwamba madhara hayawi makubwa kwa kiwango hiki?
Nafikiri muhimu ni kwamba watu tunawaomba kwa kila wakati kwamba waweze kuzingatia tahadhari wakati inapopeanwa, kwa sababu idara ambayo inahusika iliweza kupeana warning, na kama shirika la Msalaba Mwekundu kile ambacho tumefanya ni kushirikiana na kitengo cha Safaricom ambayo ni kampuni ambayo inatoa huduma za simu ya mkononi, na kuweza kutuma jumbe fupi fupi za kuweza kuwatahadharisha watu waondoke katika sehemu ambayo ni hatari, ama watarajie kwamba kuna mambo ambayo huenda yakatokea, na kwa hivyo waweze kutahadhari. Lakini ni kwamba haichukuliwi sana kwamba kwa uzito. Unasikia labda watu watakupa mifano ya kwamba sasa nitaelekea sehemu gani, nitapata wapi chakula nisipokaa hapa shambani. Japokuwa tunawaambia hiyo sehemu ambayo uko huenda ikawa itakabiliwa na mafuriko, na ndio wanatupa changamoto kwa sababu inabidi wanangoja mpaka hali inakuwa mbaya ambapo wamezungukwa na maji, hakuna vile wanaweza kufikiwa kwa barabara, mpaka ni lazima tutumie boti. Kwa hivyo muhimu zaidi ni watu waweze kuzingatia habari ambayo wanapatiwa. Ya pili ni kwamba nimeona hata humu nchini serikali ikijaribu kuhamasisha watu na kufanya mipango sasa ya kuwapa makazi mbadala wale watu ambao wako katika maeneo ya chini ambayo mengi ni kwamba yamo karibu na mito na ni maeneo hatari. Pia sehemu za miinuko ambayo ni milima, tumeona tahadhari ikiwa inapeanwa sasa kupitia kwa machifu ambao wako katika sehemu mbalimbali. So tunaomba tu kwamba jamii pia iweze kuwajibika kwa kuchukua zile tahadhari.
Asante sana Daktari Ayabei. Kenneth na Ivona, swala hili zima la kuhamisha watu limeibua maswali mengi hapa Kenya, watu wakiuliza, tunaambiwa tuhame, tutapelekwa wapi? Ila hatuna maeneo mengine ambapo tutaweza kuishi. Kenneth?
Lakini unajua unapoambiwa uhame, utauliza utaenda wapi. Usipoenda upo katika matatizo, kinachokusubiri ni kifo na kupoteza kila kitu. Kwa sababu nilikuwa naangalia katika taarifa zimechapishwa hapo Kenya, watabiri wa hali ya hewa wamesema itaendelea kunyesha mvua nzito katika wiki chache zijazo. Hawasemi mwisho wake ni lini, lakini itaendelea kunyesha. Burundi vile vile, Rwanda wameshatoa tahadhari kwamba unapoishi chini ya mlima uko katika matatizo. Kampala mifereji ya kupitisha maji chafu imeshaziba. Sijui Tanzania kukoje hivyo.
Tanzania kwa kiwango kikubwa kinachoshuhudiwa ni uharibifu mkubwa wa miundombinu hasa, na ambayo serikali imebidi kuweka mfuko wa dharura kushughulikia hilo, na imeahidi kwamba viwavyo vile lazima wahakikishe kwamba miundombinu inatengenezwa kwa njia sahihi kuhakikisha kwamba madhara hayawi makubwa ya kupoteza mawasiliano na vitu kama hivyo. Lakini bado naona kuna haja kubwa ya kubadili pia mbinu za uokoaji, kwa sababu kama Dr. Yame alikuwa akiainisha kwamba Wanafika sehemu watumie boti. Nadhani kuna haja pia ya uwekezaji zaidi ya kuangalia mbinu mbadala za uokoaji, kwa sababu matukio haya yanabadilika kila kuchao.
Unajua wakati wa sensa katika kila nchi wanakuuliza, je, una boti? Alafu wengine wanauliza boti la kazi gani? Mimi si mvuvi. Unaona sasa umuhimu wa boti. Mwisho wa jarida. Asante Daktari Michael Ayabei ukiwa Kenya. Asante Dr. Kamtamla Mafuru ukiwa Tanzania. Watangazaji wako wamekuwa Ivona Kamtu, Azam TV Dar es Salaam Tanzania, Jamila Muhammad ukiwa Citizen TV Nairobi Kenya. Asante mtazamaji kwa muda wako. Kutoka Washington DC Marekani, VOA, mimi ni Kenneth Bwire. Hili ni jarida la wikendi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.